Mambo vipi? Leo nitapenda niongee na wale ambao wanatafuta frames kwa ajili ya kufanya biashara. Unajua kwenye kutafuta frames kwa ajili ya kufanya biashara, watu wengi tunapenda kutafuta yale mazingira aidha kando kando mwa barabara au kando kando ya soko. Na kwa nini tutafanya hivi? Kwa sababu kwanza ndio tunaamini sehemu ambapo zinakuwa kuna movement kubwa ya watu. Sasa basi nikuelekeze kitu fulani. Unapokuwa unatafuta frame kwa ajili ya kufanya biashara, kama ni kando kando mwa barabara, penda kutafuta ule upande ambapo yanapita magari au wanapita watu wakati wa kurudi nyumbani. Kwa mfano, nitolee mfano. Hii ndio barabara yako. Hii barabara imegawanyika nusu. Unafahamu kabisa kwenye barabara iliyogawanyika nusu, hii hapa, magari ambayo yanaenda hivi yapo hivi, na magari ambayo yanakuja hivi yanapita upande huko wa kushoto. Kwa hiyo sasa itategemeana wewe mji wako upo huku au upo huku. Kama city center ya mji, city center ya mji ipo huku, maana yake watu watakapokuwa wanaenda mjini wanapita huku, wanarudi wanapita huku. Maana yake sasa wewe kwenye kutafuta frame usichukue za upande wa huku, hazitapewa attention kwa sababu tunasema watu wanapoenda makazini hawana ile mood ya kusema wanunue kitu, ila wanapokuwa wanarudi makazini kwanza wamechoka, wanarudi na zawadi nyumbani, wanarudi na kitu fulani nyumbani. Kwa hiyo kwenye barabara hii tafuta frames upande wa huku, sisi tumeelewana. Lakini ikitokea kwenye barabara yako, barabara kuu labda wewe pengine ya mtaa, kwenye mishemishe, center town ya mji ipo upande huu huku, manake watu wanapoenda mjini wanapita huku na magari na nini na daladala na bajaji na kila kitu, ila wanavyorudi wanafanyaje? Wanapita huku. Manake wewe unapokuwa unaangalia frame kando kando ya barabara, basi frame angalia, penda sana kuzingatia frame za upande wa huku. Tumeelewana? Hiyo sio kwa wewe tu ambaye unatafuta biashara ndani ya frame. Hiyo ni kwa wewe pia ambaye unataka ufanye uwekezaji wa kujenga frames kwa ajili ya biashara. Angalia center town ya mji, hapo angalia watu wanapokuwa wanatoka makazini, wanapokuwa wanatoka town, wanapita upande upi wa barabara. Kwa hiyo nimekuongezea tip hapo kwa wewe ambaye unataka ufanye biashara na ofisi yako iwe frame, ili wateja wanapopita waweze kuiona biashara yako. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Tukutane kwenye video nyingine na wakati mwingine. Asante.